Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, tunaomba kwa yoyote yule ambaye ataangalia channel yetu hii, basi asiache kulike, asiache kucomment, pia asiache kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza juu ya moyo, na tutazungumza kauli ya Mwenyezi Mungu, waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Mambo yote ndugu zangu wasikilizaji wapenda, mambo yote ya mwanadamu yamo ndani ya moyo. Moyo ndiyo hazina ambayo ndiyo chombo kinachokaa mambo yote. Imani inakaa moyoni, mapenzi yanakaa moyoni, husda inakaa moyoni, uchungu, chuki inakaa moyoni, na mengine yote yanakaa moyoni. Tumefahamiana? Na hakuna jambo gumu kama vile mtu kujua ndani ya moyo wa mwenzake unafikiria nini. Ni wachache au tuseme hamna. Tumefahamiana? Na hili jambo lilimpa shida mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa hajui maswahaba zake wanafikiria nini ndani ya nyoyo zao. Yeye bali aliona wote wale ni wazuri tu, wote maswahaba zake ni wema tu. Na kama hivi tunavyofikiria sisi au tulivyofikirishwa, tumefikirishwa pamoja na Mwenyezi Mungu ametufikirisha vingine, lakini mashekhe nao wakatufikirisha vyao. Mwenyezi Mungu ametufikirisha kwamba baada ya kumwambia mtume humula adui, ndani ya hao maswahaba zako, ndani ya hao maswahaba zako wamo maadui zako. Sio kwamba wote hapa wewe ukiwatizama unafurahi, wakiwatizama bodi zao wamekaa vizuri, bodi zao zinaeleza kwamba wao wako tayari kwa lolote utakalosema wewe. Ukitizama maneno yao yanakuvutia. Wanakuambia kwamba sisi bana tuko na wewe moja kwa moja, kwa shari na kheri sote tuko pamoja na wewe. Lakini ndani ya nyoyo zao kulikuwa kuna mambo mengine ndani ya nyoyo za masahaba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikabidi amjulishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kujulishwa mtume ndio tunatakiwa sisi tujue hivyo vile vile kwamba ndani ya masahaba wa mtume sio wote walikuwa wema, wengine walikuwa ni maadui. Mvuto na nguvu ile ya dawa iliwavuta. Kwa hivyo ikawa sasa hawawezi tena kufanya ubaya wa aina yoyote. Kwa hivyo wakawa wao wameridhia. Lakini mtume hilo hakulijua mpaka alipoelezwa na Mwenyezi Mungu, wa idha raaitahum tujibuka ajsamu wa in yakulu tasma liqaulihim kaannahum khushub, mpaka mwisho wa aya. Wewe ukiwaona hawa, anaambiwa mtume, unaona kama ni wema tu, ni wazuri tu, Tena wanaposema maneno yao wewe unapokea moja kwa moja. Lakini Mwenyezi Mungu anamjulisha mtume, na Mwenyezi Mungu kumjulisha mtume ndio anatujulisha na sisi kwamba ndani ya masahaba wa mtume sio wote walikuwa wema, ndani yake walikuwa wabaya mbele ya mtume. Na itajulikanaje kama walikuwa wabaya? Manake Mwenyezi Mungu anasema yeye mafuhumu tutakaopewa na mtume tuchukue, na atakayotukataza tukatazike. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema akasema tena, mtume ndio kiigizo chetu sisi, tumuige yeye katika mambo yetu yote, tusiige pengine. Lakini sisi hatukufikirishwa hivyo na mashehe. Mashehe hawakutufikirisha hivyo. Wao wametufikirisha kwamba ndani ya sahaba wa mtume wote hapakuwa na mbaya, wote walikuwa wema tu. Na mpaka hadithi zikatoka hadithi za kutia nguvu hiyo, na wengi ndio tumekunywa hiyo. Maulama wanasema aswahabu wa mtume kama nyota, yoyote utakayemfuata wewe utaongoka tu. Wakati mtume Mwenyezi Mungu anamwambia mtume humul adu, ndani yake kuna maadui. Sasa maneno haya ya Mwenyezi Mungu na maneno haya ya mashehe hayakubaliani. Sasa wewe tizama ndugu yangu, wewe unatizama, utafuata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au utashika maneno ya mashehe? Maneno ya Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wamo maadui, na ikadhihirika. Hili ndio lilokuja likadhihirika. Mpaka leo tumeshindwa sisi kushikamana kwa sababu ya vitimbi vya baadhi ya masahaba walivyofanya. Na mimi nikisema hivyo sifanyi kosa, bado natia nguvu maneno ya Allah, humul adu, wamo maadui katika wale masahaba wa mtume.
Sasa Mtume alijulishwa hivyo kwamba wamo maadui na fahadharhum, kuwa na tahadhari nao. Tumefahamiana, na ikathibitika wa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba hija yake ya mwisho, zimebakia siku chache za mauti wake, akawaambia maswahaba radhiallahu anhum, kawakusanya wengi tu, na wadogo na wakubwa alikuwemo, kama tunavyofikiria sisi. Si tunasema kwamba wamo wakubwa na wadogo, sawa, wamo wakubwa na wadogo, lakini Mwenyezi Mungu alishasema Mwenyezi Mungu, na hayo ndio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na tuliofidishwa tukanyeshwa na wengine. Ashabu nabii kanujum, hao ni kama nyota, yoyote utakayemfuata utaongoka tu. Si kweli, si kweli, si kweli. Kama ingekuwa hivyo Mtume asimwambia, Mwenyezi Mungu asingemwambia Mtume humul adu, hao ni maadui. Wamo katika maswahaba wa Mtume waliokuwa maadui. Na tutajuaje? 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 Waman yasillaha, na yoyote atakaye, hao ndio maadui. Sasa wewe usingojee kuambiwa bwana. Waman yasillaha, na yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu mkubwa. Kwa hivyo mbaya katika maswahaba ni yule ambaye aliyakataa ya mtume akampinga. Mwema ni yule ambaye alikubaliana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya, hii ndio dini, hii ndio dini, na hivi ndio tunavyoelezwa na Qur'an. Wewe ukifuata mapenzi yako, mimi sikukatazi, lakini ukweli ni huu, ndani ya ashabu nabii walikuwemo maadui wa mtume, na ujue hivyo. Na hii kauli sio yangu mimi, Mwenyezi Mungu ndo kasema hivyo. Wale maswahaba waliokuwa mbele yake, anamwambia mtume kwamba tahadhari, hawa ni wamo maadui, hawa watakudhuru wakikupatia sawa. Lakini mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaamua huko nyuma, wallahu yaksimuka minan nas. Lau kama Mwenyezi Mungu hakuwa na hili, inaonekana mtume engezuriwa tu, engezuriwa tu, kama walivyozuriwa Ahlul Baiti, kama walivyozuriwa watu wa nyumba ya mtume, wamezuriwa wakauawa, na kuuawa kwao ikawa sherehe kwa baadhi ya masahaba na wengine. Humul adu, hao ni maadui, fadharhum, kuwa na tahadhari nao. Na likadhihirika hivi, hili likadhihirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita masahaba, kasimama nao katika kiwanja, akamchukua Saidina Ali akampandisha katika membari, akanyanyua mkono wa Saidina Ali kwa mkono wake mtukufu, akaunyanyua juu. Halafu akawaambia maswahaba kwamba enyi kongamano la maswahaba zangu, mimi muda wangu umefika, naondoka, lakini huyu ndiye ambaye atakaye kuongezeni nyinyi, atawaongoza nyinyi, huyu Ali bin Abi Talib. Na huyu kwangu mimi ni kama Musa na Harun. Pahali ambapo akiondoka Musa, basi alikuwa anashika Harun, na mtakapoondoka mimi, huyu ndio Haruna wangu. Na mengine akasema. Na baada ya kauli hizi maswahaba wote wote wote, sasa usiulize ya Umar alikuwemo, Uthman alikuwa, maswahaba wote walikuweko pale, walikwenda kumpa mkono Saidina Ali bin Abi Talib kwamba hongera, hongera, tumekubali maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoondoka mtume, wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Baghi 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 baghi. Lakini usisahau bado kauli ya Mwenyezi Mungu iko pale pale, kwa sababu hakuifuta yeye, hakuifuta. Humul adu, bado wamo maadui. Baghi baghi, wakaonyesha hongera hongera, tumekukubali na tunakubali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wewe ndio kiongozi wetu. Lakini walivyopata habari yale ya Mwenyezi Mungu yakadhihirisha, wao wakadhihirika. Sasa sahaba anaambiwa tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu na mtume, tumechaguliwa Ali, akiondoka mtume ndio kiongozi wetu. Akasema sikubali, hilo hamna, mimi silitaki. Humul adu fa'dharhum, huyu sahaba. Sasa wewe talibul ilmi, wewe mfundishaji, haya unayaonaje? Lazima uyafikirie haya na lazima uyafanyie kazi. Tunataka kushikamana. Allah anasema waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane.
Maswahaba waliposikia haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba namwachia Ali baada ya kuondoka mimi, na aya ikashuka pale pale, ikashuka mbele ya maswahaba, mchana si usiku, kwenye uwanda sio kwenye chochoroni. Allah akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Leo mshajua nyote kwamba mtume anaondoka. Leo mmeshatambua wote kwamba atakapoondoka Sayyidina Ali ndo atakuwa kiongozi wenu. Leo mshafahamu, tumefahamiana kwamba mmeachiwa vitu viwili, mmeachiwa kitabu na mmemwachia watu wa nyumba ya mtume wa kuongozeni. Leo hii kila kitu tayari. Kwa hivyo Allah akasema hapo hapo, papo hapo, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeshaitimiza dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeshatimiza kwenu juu yenu neema zangu, wa radhitu lakum, na nimeridhia kwenu nyinyi alislam dini, nyote muwe chini ya Uislamu. Chini ya kuondoka mtume, baada ya kuondoka Ali ndio atakuwa kiongozi wenu na watu wa nyumba yake. Usisahau mtume anaambiwa humul adui, wamo maadui. Baada ya kuja aya hii, baada ya kumbai mtume, lakini siku mtume alipofunga jicho lake wakasema hapana, hapana, sisi hatukubali. Waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafaraku, wala msifarikiane. Wakaleta mfarka ndani ya masahaba, ndani ya masahaba wakatoka jopo la masahaba wakaleta farka. Sasa hatutaki sisi, hatuwezi tukawa chini ya Ali sisi, hatumkubali Ali sisi. Ikawa sasa yale yaktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, sasa wakaleta mfaraka. Mfaraka walipoingia wale wengine takwa Allah, waliokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakasema sisi tunamkubali huyu huyu, madha tushambai, Allah ameshatwambia ndio kiongozi wetu na mtume kathibitisha kwamba huyu ndio kiongozi wetu, sisi tunamkubali huyu na wala hatumtaki mwingine. Wale wengine kama alivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani, humul adu fadharhum, hao katika hao mna wengine maadui wakapinga. Wama yasillaha wa rasulahu, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, atakuwa amepotea basi upotevu wa haki amepotea upotevu wa wazi wazi. Sisi tunaambiwa tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Allah. Waman yasillaha wa rasulahu fa inna lahu, yoyote atakayempinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo sasa ndio adui wa Uislamu, na huyo sasa ndio adui aliyotufarikisha sisi wote. Lazima tukubali hilo, na hilo tukilikataa tutizame kwa aya gani na hadithi ipi, tutizama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa ukadhirika uadui, na uadui huo umekuja umetushika mpaka leo. Tumekaa mapote mawili, na tena sio kwamba walikataa tu, walitoa na panga zao. Wale ambao waliokataa kumtii mtume, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, walitoa panga zao wakazielekeza kwa wale ambao wamesema sisi tutatia amri ya Mwenyezi Mungu na mtume. Zikaelezwa panga, mfaraka ukaja, ndio huu tunao leo. Lakini haya ya wao tayari, hii ni ya kwao. Sisi nini tunawajibika? Sisi tunawajibika kukaa upande gani? Tujiulize, tukae upande gani? Wala hakuna haja ya kuleta visababu vidogo vidogo, visababu vya kitoto. Oh, sijui huyu Shia, huyu nani, huyu nani. Sasa wewe ulitakaje? Ulitaka wakatai wote? Wote wavunje amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Haiwezekani. Na ndiyo maana wakalazimishwa wale waliokubali kutii amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakalazimishwa kwa panga. Na hapo ndio alipokuja matatizo. Ukisikia Sayyidina Ali kauliwa, basi kauliwa kwa hapo, hakukubali kutengana na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukisikia Hassan kauliwa, basi kauliwa kwa sababu hiyo, hakukubali kuachana na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukisikia Hussein kauliwa, Hussein kauliwa kwa sababu gani? Hakukubali kuachana na maneno ya mtume wake na ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia Fatuma kakabiliwa na matatizo makubwa, huyu ni mtoto wa mtume, hakukubali kubadilika. Sasa mimi na wewe tunasemaje?
Tutakaa upande gani? Pande ni mbili tu, ni mbili tu. Ama ukae huku ujirekebishe, ujifunze kuanzia kwa wale. Lakini mpaka sasa tunashangaa kuna watu wale ambao waliokubali, walioshikamana na Ali, waliokubali kushikamana na Hussein, waliokubali kushikamana na Hassan, waliokubali kushikamana na Fatuma, waliokubali kushikamana na nyumba ya Mtume kama alivyosema Allah, kama alivyosema Mtume, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele, kitabu na watu wa nyumba yangu. Mtume katuachia kitabu na watu wa nyumba yake. Tukifuata kitabu basi na watu wa nyumba yake hatutapotea milele. Lakini kama tutakataa, tutakwenda kufuata tepo lile ambalo lilimkataa Ali, likamkataa Hasani, likamkataa Huseni, likamkataa Fatuma, basi tumekwisha, tumekwisha. Na sisi tutaingia ndani ya uadui tu wa Mwenyezi Mungu. Kwa haya ndugu zangu mafupi, tunaombeana dua, Allah atutie taufiki, lakini tuangalie na tujifunze ndugu zangu Waislamu. Wama atakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum an fantahu lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.